Mtazamaji wa Radio TaaBoraFm na msikilizaji popote pale unapotusikiliza na kutufuatilia, karibu sana katika mada ambapo kama ilivyo kawaida siku ya Jumatatu huwa tunakuwa na mada ambayo inahusiana na masuala ya afya ya akili, na kwa siku ya leo tumeungana na Rogart Robert ambaye huyu ni mkurugenzi wa Akili Platform Tanzania, lakini pia huyu ni balozi wa mazingira hapa nchini Tanzania. Tutakuwa naye na tutakuwa na mada ambayo tutakwenda kuijadili kwa kina zaidi. Mada yenyewe ambayo tunakwenda kuizungumza kwa siku ya leo inahusiana na kufahamu uhusiano uliopo kati ya mabadiliko ya tabia nchi na afya ya akili. Hiyo ndio mada yetu kuu ambayo tunakwenda kuizungumza kwa siku ya leo. Msikilizaji, tafadhali karibu sana na shiriki nasi kwa nambari za simu 0746112235. Nambari hiyo utatuma ujumbe wako kwa namna ambavyo utakuwa unaelewa na kupata ufahamu zaidi kuhusiana na hiki ambacho tunakwenda kukifahamu. Ninayekuongozea kipindi hiki cha Amka na Taa Bora, ikiwa ni sehemu ya tatu, sehemu ya mada, naitwa Pasco Tuliano. Tafadhali endelea kuwa nasi. Bwana Rogart, karibu sana.
Asante sana.
Imekuwa ni siku nyingine tena tunakuwa na mfululizo wa vipindi mbalimbali kuhusiana na afya ya akili, na wewe pia ukiwa ni miongoni mwa watu vinara ambao wamekuwa mstari wa mbele katika kutoa elimu hii ya afya ya akili. Karibu sana
Asante sana.
bana. Tuanze na kuielewa vizuri mada kwa siku ya leo, ni uhusiano kati ya mabadiliko ya tabia nchi na afya ya akili. Mabadiliko ya tabia nchi, tunazungumza kitu gani?
Asante sana. Tunapozungumzia eneo hili, tunasema ni eneo adhimu. Tunapoongelea mabadiliko ya tabia nchi, tunaangazia sana katika eneo la mazingira, kwamba tunapozungumzia ile mabadiliko kama neno lilivyo, ni kwamba kuna utofauti unaokuwa umetokea katika hali ya hewa, katika mazingira yetu, ambayo mabadiliko haya yanaweza yakawa ni chanya au hasi kwa mwanadamu na kwa mazingira kwa ujumla. Kwa haya mabadiliko yanapotokea, ndo tunapokuja kuonyesha kwamba kwa sababu vyote vilivyopo vinatokea katika uso wa dunia, ndo tunapokuja kuangalia kwamba kuna mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo tunaweza tukapata let's say ni jua kali, tunaweza tukapata ni mafuriko, tunaweza tukapata ni upepo mkali, au tunaweza tukajikuta tupo katika normal state kwamba sasa hivi sasa pametulia. Kwa yale mabadiliko, mjumuiko wa yote yaliyopo hayo ndo tunayokuja kusema kwamba ni mabadiliko ya tabia nchi.
Okay. Mabadiliko ya tabia nchi, mtazamaji na msikilizaji, bila shaka umeng'amua jambo hapo kutoka kwake Rogart akielezea maana hiyo. Lakini afya ya akili kwa ufupi sana, tumekuwa tukizungumzia mara kwa mara, lakini kwa ufupi sana, yule ambaye ndo mara ya kwanza anaanza kutusikiliza ama kututazama, afya ya akili kwa ufupi tunakuwa tunazungumza kitu gani?
Tunapozungumzia eneo la afya ya akili, tunaangalia ule ustawi wa mwanadamu katika eneo la akili, roho, mwili na mazingira yaliyopo, kwamba ni ustawi wa mtu kihisia, kimiemko, mwili na matendo, ambavyo vinamfanya anavyojihisi ndivyo anavyotenda. Kwa ile ule utimamu wa mtu kiakili ndo tunapokuja kusema ni afya bora ya akili. Kwa hiyo tunaposemea neno afya ya akili, sio ugonjwa kama watu wengi wanavyotafakari na kufikiri. Afya ya akili ni ile hali ya utulivu ambayo inamfanya mtu afanye maamuzi sahihi wakati sahihi, eneo sahihi, bila kuleta madhara yoyote kwake mmoja, familia na taifa kwa ujumla.
Na mtazamaji na msikilizaji, huyo ni Rogart Robert, mkurugenzi wa Akili Platform nchini, lakini pia ni balozi wa mazingira hapa nchini. Tuko naye na tuko na mada ambayo ni uhusiano uliopo kati ya mabadiliko ya tabia nchi na afya ya akili. Tafadhali endelea kuwa nasi na kukumbusha, hii ni TaaBoraFm, tunasikika kupitia masafa ya 91.3, lakini pia unatufuatilia kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii ikiwemo Facebook, Instagram pamoja na YouTube pia. Kama hivi sasa wewe ambaye unatutazama kupitia YouTube tunapatikana huko, na pia usisahau kusubscribe uendelee kupata vipindi vinginevyo bora kama hivi ambavyo tunakuandalia. Sasa tujikite zaidi katika kiini chenyewe cha mada. Tunazungumzia uhusiano uliopo kati ya mabadiliko ya tabia nchi ambayo umeyaeleza, lakini pia na afya ya akili. Vina uhusiano vipi hivi vitu viwili?
Asante. Kwa karne nyingi Kama dunia, kama bara, kama taifa na hata katika harakati za upande wa mazingira, tumekuwa tukizungumzia sana eneo la mazingira, lakini tunasahau eneo la afya ya akili. Lakini tumesahau kwamba hakuna mazingira bora na salama kama watu wake ambao wapo maeneo husika afya zao za akili haziko sawa. Sasa ndio maana tunakuja kurudi kwamba kuna uhusiano mkubwa uliopo kati ya afya ya akili na mabadiliko ya tabia nchi. Na hapa nitaongea kwa ufupi kwamba mfano tunapoongelea kwamba kumetokea mafuriko eneo fulani, jamii inayokuwa inazunguka lile eneo, serikali, ndugu, jamaa na marafiki watapata changamoto ya hofu, changamoto ya wasiwasi, changamoto ya msongo wa mawazo, changamoto ya kukosa matumaini, changamoto ya hamaki, yani ule utulivu wa akili, roho na mwili unakuwa haupo. Sasa kunapotokea katika scenario kama hiyo, tunarudi kuonyeshwa kwamba afya ya akili ya mwanadamu inaanza kuharibika pindi mtu anapopata hizo changamoto. Kinachotakiwa, tunasema mtaalamu wa saikolojia anatakiwa awepo pale kuweza kuwaelekeza wale waungwana ambao wamefikiwa na hiyo kadhia kuweza kukopi na ile situation ambao wako nayo ya muda huo. Mfano, unakuta mtu amepoteza ndugu zake, amepoteza mashamba yake, amepoteza mifugo, amepoteza nyumba. Huyu mtu kisaikolojia anakuwa haiko sawa. Lakini kwa tamaduni tumekuwa tukiwa tunapata ile morali ya kusema sasa tuwape magodoro, tuwape vyakula. Ile tunasema ni second chance kwao, kwa maana ya kwamba muda ule, muda mwingine hata chakula anakuwa hana hamu ya kukila. Kama ni maji anakuwa hana hamu ya kunywa yale maji. Anahitaji mtu wa kutembea naye katika comfort zone alionayo kwa muda huo. Ndio maana tunasema mtaalamu wa saikolojia awepo ili aweze kumpa mbinu za kuweza kukabiliana na hali anayokuwa nayo. Lakini tukirudi kwa serikali, lazima isimamishe shughuli zote ambazo inakuwa inafanya kurudi kwenda kuwahudumia hawa watu ambao wanakuwa wamepata hiyo changamoto. Sasa kitendo cha kusimamisha shughuli huku, it means kuna watu wengine watakosa huduma kwa muda huo. Lakini kama haitoshi, tutakuja kuangalia katika masuala ya miundombinu. Kama kumetokea mfano hapo hapo kwenye mafuriko, miundombinu mfano ya umeme inaweza ikakatika. Inapokatika kuna mawasiliano yatakatika pia. Kwa hiyo kama mfano mtu alikuwa anafanya biashara ya samaki wa bichi au anafanya biashara ya maziwa, huyu mtu atapata changamoto katika ufanyaji wake wa biashara, na at the end atakuwa anaanza kuwaza sasa, TRA wanakuja, mwenye pango anakuja, sijui nini, watoto wanataka kwenda shule. Lakini yote hayo anaamini kwamba siku hiyo pia hatafanya biashara, pengine sio siku moja. Ya inapotokea madhara makubwa, it means inaweza ikachukua miezi miwili, miezi mitatu, huyu mtu amesimamisha shughuli zake. Kwa mentally anakuwa haiko sawa. Kwa hiyo tunasema katika kipindi kama hicho ndipo mtu anapotakiwa kutambua umuhimu wa tiba saikolojia. Sio kwenda kwa mganga wa kienyeji, au akienda kwa kiongozi wa dini wakati anamwombea, lakini anabidi apate pia usaidizi wa kumfanya aweze kujua namna gani ya kukopi na zile hisia alizo nazo. Hapo nimetolea katika mfano mdogo wa mafuriko, lakini majanga yapo. Tunaporudi mfano kwa sasa hivi, kuanzia mwezi wa 5, wa 6, wa 7, wa 8 huwa tunakuwa na kipindi cha jua. Kwa mujibu wa wataalamu wa saikolojia, ukisoma maandiko ukasoma ile MCD5 inakuonyesha kipindi cha jua, jua linapokuwa kali, joto likaongezeka, watu wanapata hasira sana. Na mimi kipindi cha joto, na mimi nakubaliana nao.
Kipindi cha joto kali hii pengine inasababishwa na nini? Yaani joto na hasira vina uhusiano vipi?
Tunasema kama nilivyosema kwamba mtu anavyojihisi ndivyo anavyotenda. Sasa mtu akiwa na joto alafu muda huo huo anaangalia kuna kitu pengine hakiko sawa, na akigeuka huku, yani anakosa ule hali ya utulivu, si ndio? Sasa ile kitendo cha kukosa hali ya utulivu, anajikuta anapata reaction ambazo muda mwingine zinakuwa sio rafiki kwake. Mfano hata kwenye familia unaweza ukagundua mama anaweza akampiga mtoto au akamtukana au akafanyaje. Yani mtoto amefanya kosa dogo ambalo alitakiwa pengine aelekezwe, lakini anachokuja kutana nacho ni bomu.
Zito kabisa. Kwa hiyo kipindi cha
Maana yake kwa lugha nyingine tunaweza kusema kipindi cha joto mwili unachemka, damu inachemka
na mzunguko wa damu pia, ndio maana unakuwa unashauriwa unywe maji mengi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo tunavipoteza kipindi kile. Sasa muda ule kama pengine hata lishe yako ilikuwa ni duni, hautumii asali, hautumii matunda pori, hivyo vitu vyote ambavyo vinatusaidia kuongeza kinga, ndio maana pia tunakuja kupata pia changamoto za kiafya kwa wingi. Kwa hiyo kipindi kile ambacho joto linakuwa limeongezeka sana, watu asilimia kubwa hata maofisini utakuta mtu anaongea vibaya yani. Yaani hata ukimuuliza kitu kidogo, kwani nimekwambia, yani anaongea kwa kupaniki. Fuatilieni kipindi cha joto, mtakuja kunipa pia majibu nyinyi kama wasikilizaji, kama wanafamilia, mtaangalia mabadiliko ambayo yanakuwepo. Kwa hiyo ni muhimu hapa ambapo tunasema kwamba hasira za mara kwa mara ni moja ya changamoto ya ukosefu wa afya bora ya akili. Kwa hiyo mabadiliko tunaangalia yameanzia wapi kwenye mabadiliko ya tabia nchi, kwamba pengine joto limeongezeka kiasi cha kwamba watu huku utulivu unatoweka, amani inatoweka, mshikamano unatoweka, alafu at the end inakuja kuleta madhara katika jamii. Lakini kama haitoshi, tunakuja kuangalia pia upande wa pili kwamba tunaangalia eneo la upatikanaji wa vyakula na maji. Kunapokuwa kumetokea mabadiliko ya tabia nchi, asilimia kubwa wanyama watakosa chakula, hata sisi wenyewe binadamu tutakosa vyakula, tutakosa maji safi. Sasa madhara yake yanayokuja kutokea ni kwamba kama familia, kama wanyama na watu na binadamu wengine ambao wanakuwa around, wakikosa maji, wakakosa chakula, hawa watu wataishi si kwa utulivu. Wataanza kujiuliza itakuweje, yani anaishi kwa mashaka. Lakini tunasema kisaikolojia kwamba linapokuja jambo lipokee, lijapo lipokee kama lilivyo, lakini likubali.
kama lilivyo, likubali.
Lakini katika kukubali kwake usiliweke moyoni kwamba likuumize. Unapolipokea litoe, liachie liendelee na kwingine, kwa sababu tunaamini hakuna binadamu aliyezaliwa na matatizo na wala hakuna atakayesema mimi ndio nilianzisha matatizo. Hapana. Kwa hiyo lazima jamii itambue kwamba kuna umuhimu mkubwa wa kujua kwamba namna gani ya kupata unapopata wakati mgumu unajua namna gani ya kuweza kukopi na hiyo situation. Kwa hiyo mabadiliko ya tabia nchi yanapotokea, wanaokuja kuwa na wahanga wakubwa, asilimia kubwa ni watoto wenye ulemavu na wazee. Unaweza ukaangalia kwamba ni makundi yale ambayo tunasema yanahitaji msaada muda mwingi. Sasa hawajui namna ya kwenda kutafuta, au kama wanajua lakini hawana nguvu ya kwenda kule, kwa wanategemea waletewe. Sasa katika scenario kama hiyo, wale watu wataishi kwa sehemu ambayo kwenye mioyo yao hawana amani, hawana matumaini, hawana sehemu ya kusema kwamba wanaweza wakafikiria sasa kesho yangu itakuwa hivi. Watakuwa wame give up asilimia kubwa.
Sawa, msikilizaji na mtazamaji, huyo ni Robert Falme Robert, yeye ni mkurugenzi wa Afya Platform hapa nchini, lakini pia ni balozi wa mazingira. Tuko naye tunazungumzia mada ambayo inahusu uhusiano uliopo kati ya mabadiliko ya tabia nchi na afya ya akili. Tunajua hivi sasa ulimwengu miongoni mwa vitu ambavyo vimekuwa vikizungumzwa zaidi na vimekuwa ajenda kubwa ni mabadiliko ya tabia nchi. Sasa haya mabadiliko ya tabia nchi yanahusiana vipi au yanaweza vipi kuchagiza mtu kutokuwa na afya ya akili? Namna gani mabadiliko ya tabia nchi yanaweza kuathiri afya ya akili? Ndicho ambacho tunakizungumza hapa, msikilizaji na mtazamaji. Ujumbe wako tafadhali endelea kutuma, lakini pia wewe ambaye unaendelea kutufuatilia kupitia YouTube unaweza ukaandika comment yako hapo, tutausoma ujumbe wako kwa kadiri ambavyo utakuwa umecomment hapo. Mimi naitwa Pasco Tuliano. Bado tuko ndani ya kipindi cha Amka na Taa Bora. Hii ni sehemu ya tatu, sehemu ya mada. Sasa tunazidi kusonga mbele Bwana Robert, na kwa sasa tumeangazia uhusiano huo uliopo, lakini sasa ninyi kama watu wa, wewe una kofia mbili, una kofia kwa maana ya upande wa afya ya akili ukiwa ni mkurugenzi wa hiyo taasisi yako, lakini pia upo pia upande wa mazingira ukiwa ni balozi. Hivi vitu vyote vile tunavizungumza kwa pamoja.
Mazingira kwa maana ya mabadiliko ya tabia nchi, halafu Akili Platform ambako huko tunapata afya ya akili. Tuanzie hapo, ninyi kama wadau ambao mpo huko mnafanya nini kuwasaidia wananchi, raia wa kawaida ambao wanapata madhira haya, ili angalau wawe na ile elimu ya kutosha na waweze pengine kujiepusha na yale madhira ambayo yanaweza kujitokeza?
Asante. Tunachokifanya sisi kama wadau na kama wanaharakati, tunasema siku zote sisi tunawasaidia watu waweze kujisaidia wenyewe. Kwa sisi tunachokifanya, jukumu letu la kwanza ni kuhakikisha kwamba tunatoa elimu katika jamii kuanzia ngazi ya familia mpaka ngazi ya taifa. Kwa maana ya kwamba ngazi ya familia tunaungana na wazazi na walezi kuwapa umuhimu wa wao kusimama kidete katika eneo la uhifadhi na utunzaji wa mazingira. Kwa maana ya kwamba kama ni familia basi wajihakikishie kwamba kwenye maeneo yao waliopo kila mwanafamilia amepanda miti katika lile eneo. Na sio tu kupanda miti, amepanda mti, ametunza mti na anauhifadhi. Na yeye anakuwa ni mmoja ya mtu ambaye atasimama kuwa balozi wa kuzuia watu wengine wasiharibu miti anapokuwa yupo katika ile maeneo. Na akiona kuna uharibifu wa mazingira unaofanyika, basi aweze kutoa taarifa katika mamlaka husika. Lakini zaidi ya hapo, sisi tunakuwa na kampeni za kuhakikisha kwamba tunapita shuleni, vyuoni na katika taasisi mbalimbali kwamba jamii ielimike na ijue umuhimu wa kuhifadhi kwa kupanda miti ya kutosha katika maeneo yale ambayo wanakuwepo. Na hili ni jukumu ambalo tunalifanya throughout the year, kwamba kipindi cha mvua tunahamasisha watu wapande miti kipindi hicho, lakini hata kipindi cha kiangazi tunawaambia watu wapande, lakini watumie irrigation, drip irrigation system ambayo ni ile ya kufunga makopo yanakuwa yananyunyizia tone moja moja katika ile miche, na asilimia kubwa hiyo miti huwa inastawi kulinganisha na ile unayopanda wakati wa mvua. Kama sehemu inatuamisha maji huwa ya ile miche inaoza, hasa kama ni ya muda, ni ya matunda whatever, inakufa. Lakini kama ukiipanda wakati wa mvua ambapo iko moderate, ile miti inaweza ikastawi vizuri. Lakini zaidi ya hapo, tunahamasisha jamii iweze kutambua umuhimu wa kupata fursa kutokana na mazingira, kwamba wanapopanda mfano miti, wakahifadhi miti, wakahifadhi ile misitu inayokuwa inawazunguka, basi wajue pia kwamba kuna fursa ambayo ipo ambao watu wanaweza wakafuga nyuki. Ndio maana leo hii mimi nauza nyuki mfano. Nauza mazao yatokanayo na nyuki.
Asali, nta na nini?
Kwa hiyo unaweza kuangalia kwamba pasipo uhifadhi bora wa mazingira, wale wadudu wanaoumiza na wasioumiza hawezi wakapata sehemu ya kuweka makazi na kutengeneza chakula ambacho kinaliwa na mtoto, kijana na mtu mzima. Kwa hiyo tunahamasisha kwamba pia waweze kuchukua hilo jukumu la kushirikiana na TFS katika maeneo waliopo na waweze kufanya hizo kazi ambazo ni kwa mujibu wa sheria ambazo zinakuwa zinawasaidia kujikomboa. Zaidi ya hapo, tunahamasisha jamii kutumia nishati mbadala, na hasa katika kipindi hiki tunakuwa tuna discourage sana matumizi ya mkaa, kwa sababu mpaka unapata gunia moja la mkaa uende umedondosha miti isiyopungua 20 chini. Sasa ile miti imepanda, imestawi zaidi ya miaka 10 mpaka inakuja kufikia ule uwezo wa kuzalisha ule mkaa, lakini wewe unaikuja kata unaikata kwa siku moja. Ndio maana kama ulisikia mwimbaji mmoja alisema mti mmoja kila mmoja anautazama kwa jicho lake. Kuna anatakaye utazama kama dawa, mwingine kama mkaa, mwingine kama kuni, mwingine kama mbao, mwingine kama sijui makazi, whatever, lakini ni mti mmoja. Kwa hiyo tunahamasisha jamii itumie nishati mbadala kwa sababu tutapunguza matumizi ya ukataji wa miti na uharibifu wa misitu ambayo tunakuwa nayo. Ndio maana tunarudi tunasema kwamba kila mmoja achukue jukumu la kuhakikisha kwamba anakuwa balozi katika eneo alilopo la kutazama ule mti na kuona kama ni uhai, kwa sababu kila mti ni unatoa thamani ya uhai kwetu. Pasipo hii miti ya sisi hatuwezi tukaishi, kwa sababu tutakosa mvua, tutakosa hewa safi, tutakosa wanyama wengine watakosa makazi ya kudumu pale. Kwa hiyo kuna vitu vingi vitakuja kutokea katika eneo hilo, ndo tunachokiita mabadiliko ya tabia nchi. Lakini kama tutaweza kusimama kidete, kila mmoja akasimamia jukumu lake, asione kwamba kupanda miti au kuhifadhi ni sheria tu, Aone kwamba ni sehemu ya wajibu wangu kama
Ni wajibu wake.
tutaweza kufikia pale tulipo. Na mfano mdogo tunaweza tukauona kwa Tabora. Tabora kipindi cha akiwepo Mheshimiwa Aggrey Mwanri, alivyokuwa akihamasisha upandaji wa hii miti, kila mmoja alikuwa anamuona kama hafai. Yaani anasema bora litoke,
Anaona kama kitu cha ajabu yani.
taja neno lake. Lakini right the moment tunavyoongea, kila mmoja anampigia makofi nani? Aggrey Mwanri. Kwani
Mji unapendeza, ukipita mtaani huko miti imependeza kweli.
imependeza, na akichoka mtu anasimama chini ya mti. Umeona? Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba kuna thamani ya kuwekeza katika vile vitu ambavyo vinaonekana. Kwa hata leo hii alipo kule, baraka zinamfikia kwamba ulifanya kitu fulani Tabora. Kwa hiyo tunaendelea sisi na hilo jukumu kuhakikisha kwamba jamii inapata uelewa katika eneo hilo. Lakini zaidi ya hapo bado tunakuja kufanya ile community engagement. Jamii iweze kutambua kwamba upandaji wa miti sio maonyesho kama watu wanaofikiria. Hapana, ni jukumu letu na wajibu wetu. Ndio maana tunakuwa tunaangalia hata kwenye shughuli za serikali. Mfano sasa hivi tuko kila mwaka tunakuwa na mbio za mwenge. Lakini ukiangalia kwa mwaka 2023, kwa mwaka 2024, kauli mbiu imesimamia eneo la mazingira. Kwa nini? Ni kwamba ni sehemu ambayo chochote unachotaka ukifanya lazima ukifanye katika mazingira. Kwa hiyo pasipo mazingira huwezi kufanya chochote. Ndio maana kama Akili Platform Tanzania sisi tunasema binadamu anaendeshwa na vitu vingapi vile? Vinne: akili, roho, mwili na mazingira. Hivi vitu vinne, mfano ukitoa mazingira na akili, hakuna chochote kitakachoendelea. Kwa sababu hata roho yenyewe inahitaji ipate sehemu ambapo itakuwa imetulia, yani ipate kitu ambacho ni cha asili. Ndio maana tunarudi tunawaambia kwamba sasa Watanzania na wanajamii wote kwa ujumla wawe na tabia ya kwenda kwenye vitu vya asili, nature. Mfano ni kwenye hifadhi, ni kwenye maeneo tengefu ambayo yani yana vitu vile vya asili asili. Kitendo cha kuingia mle tu mtu anapata tiba katika mwili wake moja kwa moja. Lakini je, watu wanajua? Watu wanakimbilia kwenda sehemu za kubeti, sehemu za kasino na sehemu nyinginezo, lakini wanaacha sehemu adhimu ambazo wangeweza kupata tiba na nini, mambo yakaenda.
Sawa. Bana, tumezungumza mengi kweli kweli, na bila shaka msikilizaji na mtazamaji unaendelea kunufaika na hiki ambacho tunakizungumza, mada ambayo ni uhusiano uliopo kati ya mabadiliko ya tabia nchi na afya ya akili. Ndiyo mada. Tuko na Robert ambaye yeye ni mkurugenzi wa Akili Platform Tanzania, lakini pia ni mdau na balozi wa mazingira hapa nchini. Tunazungumza kuhusiana na hiyo mada, msikilizaji. Mimi naitwa Pasco Tuliano. Kipindi hewani ni Amka na Taa Bora, na ni sehemu ya tatu ambayo ni sehemu ya mada. Tunazungumzia mambo yanayohusu akili ama afya ya akili. Kila Jumatatu tunakuwa na hiyo mada, msikilizaji. Bwana, kwa kuhitimisha sasa tuelekee tamati. Pengine kabla ya tamati, kwa maana kueleza wito wako kwa msikilizaji, mtazamaji na mwana Tabora na Mtanzania kwa ujumla, hata aliyeko nje ya Tanzania, kwa sababu kote huko tunafuatiliwa, neno lako. Lakini kabla ya hayo, inawezekana kuna swali ambalo ulitamani nikuulize ama kuna jambo ulitamani ulizungumze kabla, lakini sijakuuliza hicho kitu. Karibu.
Asante. Labda jambo ambalo tunaweza nikaligusa hapa ni kwamba ushiriki wa watoto na vijana katika masuala ya kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Ni sehemu ambayo ni muhimu sana kwamba jamii itambue hilo kwamba watoto watakapoweza kufundishwa uhifadhi na utunzaji wa mazingira kwa vitendo, sio maneno, tutaweza kujaribu kukopi na situation tulionayo, kwa sababu hali ni tete ukiangalia katika asili yetu. Kwa hiyo kuna miti ambayo tulikuwa nayo lakini sasa hivi hatuna. Kuna species za mboga mboga ambazo tulikuwa nazo hatuna. Sasa tukumbuke kwamba kadri muda unavyozidi kwenda tunazidi kwenda na teknolojia, na mbaya zaidi sisi maisha yetu yanaendeshwa na matukio au remote. Miti ya asili inazidi kutoweka kila kukicha, tunaenda kwenye miti ya muda mfupi. Sasa madhara yake kwamba vitu vya muda mfupi vinaisha kwa muda mfupi. Kwa hiyo tutegemee tusipo wekeza nguvu sana katika vitu vyetu vya asili kuvirudisha, Tutapata tabu sana kwa kizazi kinachokuja kujua nini kilichokuwepo. Kwa hiyo kuna watu watakuja kuwa wanasimuliwa kwamba jamani, kulikuwepo ntalali mfano, ila mtoto hajui ntalali ni nini, kwa sababu tushaingia katika ulimwengu wa vitu soft soft. Ataambiwa kulikuwepo na mapapai ya aina hii, lakini hajui kwa nini. Anaangalia kuna vimapapai ambavyo havina ladha, vyote ni vya kisasa, machungwa sijui nini, yaani kila kitu sasa hivi maisha. Ndio maana tunaangalia pia hata mabadiliko ya tabia yanakuja kutuharibu sote, kwamba tabia zetu zimeenda kwenye vitu vya muda mfupi mfupi tu. Yaani hata mapenzi watu wanataka yawe ya muda mfupi, usijui unanipata. Kwa hiyo ndo shida ambayo tunaiangalia kwa sasa hivi. Kwa hiyo ni muhimu sana tuweze kubadilisha, kuweka ile sustainability ya vitu ambavyo walau vinadumu kwa muda mrefu. Yeah. Na lakini pia kwa kumalizia niendelee kusema kwamba bado kama Watanzania, kama wanajamii, tuna deni kubwa katika kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, kwa sababu chochote tunachokiona sasa hivi tunachokilalamikia sisi ndo chanzo kikubwa kama wanadamu. Kwa hiyo wanadamu ni muhimu sana tuweze kucapture ile dhana ya kuhakikisha kwamba tuna invest kwenye shughuli ambazo tunajua kwamba hazileti madhara makubwa katika mabadiliko, katika mazingira yetu, katika miili yetu, katika afya zetu. Itaweza kutusaidia hiyo na kutusogeza mbele zaidi. Lakini zaidi mimi niwakaribishe sana kuendelea kufuatilia makala hizi tunazozitoa, kwa sababu akili inahitaji elimu na maarifa. Sasa elimu ni bure, maarifa ni gharama, na asilimia kubwa watu weusi hatupendi kulipia gharama ya maarifa tunayoyahitaji. Tunapenda vitu soft soft sana. Ni muhimu sana kuendelea kufuatilia hizi makala na kujifunza. Wanapojifunza watende. Na hapa ni muhimu sana kila familia ihakikishe kwamba inaweka walau bustani ya miti, kama ni miti ya mbao wawe nayo, kama ni bustani ya miti ya matunda wawe nayo, na whatever na whatever. Itaweza kuleta sense kubwa katika maisha ya watoto na vijana ambao wanakuja katika kipindi hiki tulicho nacho. Lakini zaidi tuendelee kukumbuka kufanya kazi, kwa sababu tukitegemea kubeti kwamba ndo sehemu ya kipato, hatutoweza kufika pale tunapoenda huko. Lakini pia ni muhimu sana watu wanaohusika na masuala ya sera, kanuni na sheria kuweka mkazo sana, hasa katika uchafuzi wa mazingira. Tunaangalia sana maji, vyanzo vya maji vinakuwa vinatupwa taka kule, watu wa viwanda wanamwaga kule oili na vitu kama hivyo. Lakini kumbuka kule pia kuna viumbe hai ambao wako kwenye maji. Sasa tunapowaua, tunapochafua yale maji, madhara yake tunakuja kuyapata sisi kama binadamu. Sasa ni muhimu sana kila mmoja aweze kutambua umuhimu na thamani ya kila tone la maji katika maisha yake. Maji ni machafu na hayafai, na unaweza ukasema chochote kama hauna kiu na una mbadala wa yale maji. Ila kama hauna ndo utakapoona thamani ya yale maji. Yes.
Sawa. Bwana huyo ni Robert Falme Robert ambaye ni mkurugenzi wa Akili Platform, lakini pia ni balozi wa mazingira hapa nchini. Tumezungumza naye mambo mengi kweli kweli, na mada kuu ikiwa ni uhusiano uliopo kati ya mabadiliko ya tabia nchi na afya ya akili. Bila shaka umejifunza mengi msikilizaji, nawe mtazamaji ambaye umetufuatilia mpaka hivi sasa tunatamatisha. Mimi ni kushukuru sana Bwana Robert kwa muda wako, kwa hiki pia ambacho umetulisha kwa siku ya leo.
Asante sana, ni waombe pia waendelee kufuatilia katika peji zetu kama Akili Platform. Tunakuwa tukiweka content nyingi nyingi na huwa zinakuwa mfumo wa picha, kwamba mtu akitazama anatafakari na anatenda kwa busara.
Okay. Sawa, mimi naitwa Pasco Tuliano, lakini pia kwa niaba ya msimamizi wa kipindi hiki Siwe Mapo, uwe na asubuhi njema.